Habari tena za muda kwa kwa mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Sisi tunaendelea kusema asante kwa kwa ambaye siku zote hujachoka kuifuatilia Wolves Sports Media, na asante pia kwa kwa ambaye unatazama video hii muda huu hapa. Mimi nikwambie tu kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bwana, hapo jana afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe aliweza kuzungumza na kusema ya kuwa watautumia sana uwanja wa KMC Complex katika michezo yao yote ya kirafiki, na hata akitaka mchezo wote wataendelea kucheza hapo. Hili ni dongo ambalo iliweza kupeleka kwa msemaji mwenzake. Sasa ni kweli mabingwa wao nchini Tanzania katika kuendelea kujifua na kujiweka fiti zaidi kuelekea katika mchezo wao tarehe 13 dhidi ya CBE, mchezo wa kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Young Africans wamekuwa na mtiririko wa kucheza michezo ya kirafiki. Hivi juzi waliweza kucheza mchezo wa kirafiki kama ambavyo hivi juzi Jumatano waliweza kucheza mchezo wa kirafiki na kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Na hata hii leo mabingwa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans wameweza kucheza mchezo mwingine wa kirafiki na kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, goli ambayo ameweza kufungwa na Max Nzengeli Mpia, mchezo ambao ameweza kucheza dhidi ya klabu ya Cosmopolitan. Bwana, hiyo ni Young Africans wakiendelea kujiweka fiti zaidi kuelekea katika mechi yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambao ni mchezo wa kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika 2024 msimu 2025. Kumbuka tu mchezo wa kwanza ambao watacheza dhidi ya CBE kutokea kule nchini Ethiopia kama ambavyo nimeweza kukujuza, ikiwa ni tarehe 13, na baada ya hapo mchezo wa marudiano unatarajiwa kupigwa kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex, na mshindi wa jumla ndiye ambaye atakwenda katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Hii ni Wolves Sports Media, nikushukuru wewe ambao umeweza kunisikiliza tokea mwanzo mpaka hivi sasa. Kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo, basi kumbuka tu kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.